Masikio mbona masikio?
Game gani?
Ndugu yako.
Game ya Manchester City iliisha first half.
Ala.
Hiyo tulimaliza first half kitambo bwana. Tunataka niambie ligi iko safe. Sisi tulikuwa tumelewa tukisema ati ligi imeenda.
Ni wewe.
Inaenda kwani iko na miguu?
Ni wewe.
Inaenda wapi? Nataka niambie O'Reilly amesema ligi iko safe. So O'Reilly amefunga bao mbili.
Si ndio?
Wale wa Arsenal wamekuwa wakati sasa hivi kazia Manchester. Ikuwe ni United, ikuwe ni City. Kukazia ni noma. Hao watu wanazidi kuwin kila siku. Na itakupea pressure. Sasa hii point ni ngapi?
Ni mbili tu.
Points ni ngapi?
Mbili.
Na tunajua vizuri Igor Tudor. Igor Tudor amemanage clubs ngapi? Igor Tudor amemanage clubs ngapi? Na game ya kwanza hajaipigwa. Hajaipigwa na nasikia kesho kuna Arsenal. Ati kesho kuna Arsenal. Tottenham. Bwana, tunawachia kazi yote bwana. Mtu malize huyu mnyonge. Hata 1 Corneli tunachukua.
Ala.
Hata 1-1 tunachukua. Hata kama ni draw kila siku. Si nani tukatae. Bwana, ligi iko safe. Ligi ni ya Manchester City. Na tumewapatia Manchester City. Mchukue hii ligi bwana. Sisi tunakuja next season. Sisi kama Manchester United tutakuja hii ligi next season. Lakini kwa sasa jibambe na hii. Achana huyu watakuwa mgani? Watakuwa mgani?
Watu walikuwa wamekaza.
Weka ya Nico O'Reilly. Iweka assist ya Haaland. Yaani Haaland umesema utoki bila assist wewe.
Ai, sitoki bana.
Utoki kwa uwanja bila assist Haaland.
Siwezi toka.
Kwa hivyo hii ligi tunabeba Haaland.
Ai, nabeba bana.
Hii ligi Haaland amesha confirm.
Lazima tubebe.
Haaland amesha confirm. Hii ligi kama inaenda labda ipelekwe hapo Etihad. Labda ipelekwe ndani ya Etihad Stadium. Arsenal, amkeni bana. Mambo inazidi kuharibika. Tutaongea na Haaland. Haaland amesema hii ligi inaingia Etihad Stadium. Msijali watu wangu. Ligi haiwezi bebwa na point 50. Ligi haiwezi bebwa na point 50. Haaland, umesema ibebwe na point 50.
Ai, haiwezi beba na point 50.
Hii ligi ni yetu, si ndio?
Hii ligi ni yetu. Kama si bao ni assist.
Manchester City United Chelsea. Kabisa.
Kabisa.
City United Chelsea.
Chelsea.
City United Kabisa.
Chelsea.
So, you want to tell me that Manchester City has humbled, harassed, humiliated, and taken down Newcastle just like that? Easily, just like that, 2-1. Hey! Pressure is on Arsenal. Pressure is at 100%. Pressure is pressuring. Because the gap up top between Manchester City and Arsenal is only 2 points. Arsenal 58, Manchester City 56. And this means that from now henceforth, every game that Arsenal is playing, it is a must win. It is not negotiable, non-negotiable. Every game until further notice, until otherwise, until we just have to win because it is ours to lose. The gap is only 2 points, but still win your matches, win all your matches. And just like that, we win the Premier League. It's tough. Anyway, getting into this game, this was actually a very good game of football from both of these two teams. Newcastle didn't sit back. Manchester City didn't sit back. Both of the teams were playing so well, trying to create opportunities and chances, and of course, defending well, controlling the mid well for both of the teams, and those counters. And it was actually a very entertaining game from both of these two teams. Both of the teams, Manchester City and Newcastle, had opportunities to even score more goals, but couldn't. But you know what, in a game of football, it can go either way. The good thing for Manchester City is that now they have won and they have taken pressure from them. And now the pressure is on to Arsenal. Newcastle played well and you ought to feel it for them because honestly speaking, this is one of those games that I've seen Newcastle play so well. But as it is, Manchester City versus Newcastle, it is always, in as much as it's looking tough, Manchester City always finds a way to beat Newcastle. Anyway, good game of football. Now, this only means that Manchester City is on course, 2 points only behind Arsenal, and you just never know what's going to happen. It is what it is. That is football for you.
Lakini huyu Pep Guardiola ni mnyama bwana. Pep Guardiola huyu jamaa ako na tactics. Yaani Pep Guardiola aligundua ameona Ruben Dias amepata yellow card, akamtoa akaleta Khusanov. Yaani Pep za Guardiola si za kufanya mistake. Akatoa Marmoush akaleta Cherki. Akatoa nani sijui nani akaleta Foden jameni. Ai bana, akatoa sijui ni Semenyo. Ai bana, huyu jamaa Guardiola bana, mali imefika tu hizo niisha maliza namba 2 utoke because unatoka cupless. EPL champe, Carabao FA ubebe Guardiola. Carabao kwa tunaanzia nayo pale nini pale Wembley. Guardiola ni sawa, tunajua ni mtu wa maarifa, lakini this time round umeuma nje. Hizo maarifa ungejua ungetumia wakati baadaye baadaye huko, ama ungetumia time Liverpool ilibeba kikombe la season. Sababu bila hatuachilii, hii hatubwagi. Guardiola, wewe kuwa na akili zako kwa hizo maarifa mingi, lakini wewe jua tu kikombe unatoka cupless. Ukitoka ukienda retire sijui coach Spain ama wapi, jua tu hakuna kombe unabeba. Newcastle kimeniangusha manze, mpaka nikanunua jezi. Ai, ni sawa tu, inaeleweka, lakini kikombe ni za Arsenal. Man City labda wabebe vikombe za chai season.
Hello, This is Manchester City. Ino ndo Manchester City, ino inakujia ligi. Nilikwambia Newcastle ndaipiga hata kama ni mara 5 kwa season. Newcastle nini? Arsenal point ngapi? 2. Tunakujia ligi, ligi ni yetu. Kwa nadhani tunakujia ligi. Kila siku timu ni hii. Wewe.
Na ye.
Hey!
Tulisema lazima nyavu ishushwe. Nyavu ishushwe. Sasa tunashusha tu ni kufish. Ni kufish tu ma points. Na kuna timu ina drop. Sasa fans wa Arsenal ni delusional fans. The delusional fans of Arsenal wanashinda is this AI. Wana dream because they are wanafikiria wana dream big. Big for what? Sasa ni kumeharibika sasa hii. Sasa kumeharibika sasa hii vitu ni serious serious. We take serious things. Man City ishafanya kazi yake. Man City ishafanya kazi yake, imemaliza Newcastle. Points zimebaki 2. Zilikuwa juu ni whole ati 7 points clear. Sasa ni 2 tutazireduce. Tunazireduce kama kanuni tu vile katiba una reduce tu pole pole vitu mkidi mkidi. Sasa vitu zinaenda tu mwenyenye. Vitu zinaenda mwenyenye. Ati Arsenal ibebe ligi ya nani? Ibebe ligi ya nani? Ligi ni ya Man City. In Pep Guardiola we trust. In Pep Guardiola we trust. Tottenham. Tottenham sasa fanya mambo yako. Tottenham sasa mpira uko kwako. Tumekupea support yetu uko nayo, fanya mambo sasa. Juu sasa vitu ni mwenyenye, vitu ni mwenyenye.
Sahi Man City ndio timu yangu mpaka ligi ishe. Si pia wanavaa blue kama sisi, si ndio? Si Man City wanavaa blue kama sisi. Hiyo ndio timu yangu mpaka ya mwisho, mpaka ligi ishe, hiyo ndio timu yangu. Ni mbaya, anaitwa Orili, ni hapa. Ni mbaya.
Hata kama sijafunga nishapeana assist. Bado nacheza bana. Hii kikombe ni yetu buda. Ai, nimeshafunza kijana kufunga mabao. Ai, mimi ni mnoma.
Manchester City, Manchester City ni mbaya, ligi imeenda, ligi imeenda, ligi imeenda. Mtoto hana hata idea, anaitwa Rili. Orili ni mbaya.
Ndio hiyo, ndio hiyo bao. Kijana ameiga tabia za goal machine. Unataki? Kijana ameshachukua tabia za goal machine. Hiyo ni bao. Naambia hii ligi tunachukua. Hii lazima tuchukue bana.
Huyu ni ndugu yangu Arsenal karada. Karada tunakujia position yetu si kama Manchester City. Na ni mapema Haaland ataweka yake, Rodri ataweka yake, Ballon d'Or winner. Tunakuja. Full time Manchester City 2 Newcastle United 1. Tulisema kila siku adui ni Arsenal, lakini huyu Pep ni kama alipea Arteta inside job hapo Arsenal. Tuniambie ile wakati tu unakaribia kikombe, mbona Pep amepigwa sana, lakini akisikia Arsenal inaenda kuchukua Premier League anaamka. Tunashangaa anatoka wapi? Lakini the other 19 teams, sisi Manchester United pamoja na the other 18 teams tukiwa 19 tunasema hivi, tunasindikiza Manchester City hadi chukue hii kikombe. Ndovu kwanza, naona ikishuka hadi nambari 4. Aha, Tottenham, kazi kwako. Kazi kwako Tottenham, tunakuaminia.
Ningeomba mashabiki wa hiyo timu ingine waamushwe, waone venye Champions wanacheza. Muone tu venye Champions wanacheza. Yaani Champions ukikomboa tu saa hii wana fight mpaka wapate tu ingine. Hivyo ndio Champions wanacheza. Champions lazima bana. Hii ndio Champions man. Tumezoea Champions hivi. Si ile tu ya madoido doido ile ya waste time ovyo ovyo juu uko mbele. Hapana. Champions tumewazoea hivi. Unaguza ball, si una defense kila saa, una defend, una defend kila saa. Hapana. Mimi sijaiona Haaland akicheza mpira hivyo. Kweli Haaland anataka hii kikombe. Haaland unataka hii kikombe. Manze sijaiona Haaland akikata watu. Sijawahi. This leo. Ai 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 manze. Hebu amsheni hao jamaa waambie Champions wanacheza sasa hivi waamuke. Waamuke waone vile Champions wanacheza. Champions wamekujia mali yao. Champions wamekujia mali yao na wanaitaka kwa ubaya. Wanataka mali yao kwa ubaya. Twende.
Niliwaambia ndugu yangu, hata nilikuwa namwamsha Preps. Nikamwamsha Preps, nikamsetia alarm. Lazima angewin. Lazima angewin.
Point ni mbili sasa. Points zimebaki ni mbili. Only 2 points. Ati top of the table. Oh, 7 points clear. 7 points clear nani? 7 points clear nani? Man City job done. Man City ni mwanafunzi mwerevu. Ni job done. Yes, kidole. Amefanya mambo yake. Ameua, amepiga Newcastle. Ulikuwa unangoja ati oh, Man City ipigwe na Newcastle. Man City huyu ndugu yangu mmoja huyu. Huyu ndugu yangu mwerevu huyu ati apigwe. Sasa watu wa Arsenal wanashindwa what is happening? Watu wa Arsenal wanashindwa what is happening? Juu sasa ndovu iko karibu kushuka. Ndovu inaenda kujipupulia. Ni mbaya. Furaha ni kwetu. Hii ligi bado. Hii ligi ni ya Man City. Ndugu yangu, mkono ni yako, uendelee hivyo hivyo. Sitakupiga support hadi ubebe hii ligi. Juu hatutaki ndovu hawezi beba wewe.
Unajua wanadhania ati Semenyo alienda pale Man City kuchoma mahindi. Wewe ndio ulimpea na ukamwashia jiko. Wanadhania ati Haaland ako tu pale Man City kazi yake ni kuosha vyombo. Yenye wewe umekulia. Semenyo ako pale kuscore goals na win Premier League this season. Haaland ako pale kukuwa top scorer na win Premier League this season. Hii waachie mtu. Pep Guardiola achie mtu. Na najua hii ndio season yake inaweza kuwa hii season yake ya mwisho. Achie mtu. Hakuna cha kuacha. Hii tayari ashachukua. Na Pep umeanza kutuonyesha sasa wewe ndio champion. Umeanza kutuonyesha wewe ni champion. Wachana na wenye wanafanya mchezo. Pep wewe chukua hii kitu bwana, kaa nayo. We. He, ungepigwa. Ungepigwa Pep. Tungemalizana na wewe. Ungepigwa. Kumenifurahisha kabisa.
Halo. Man City sijui second half tutafanya nini. We. Second half hawa jamaa wanatupea pressure mpaka tuna sweat. Haaland ako out of position kila saa anataka kudefend. Na tungelose hiyo game ingekuwa ni Ait Nouri. Hiyo ni chance gani Ait Nouri anauza? Akiweka tu ball Haaland afunge. Hapo tena hiyo ya Foden. Foden vitu kama hizo ni vitu una converting. Second half. Man City tunachezanga fiti first half, second half sijui shida ni nini. Hey. Hey. Lakini a win is a win. Tumeshinda. Points ni mbili.
Man City leo wamefanya game yote imekuwa boring. Yaani Man City wamepura, Man City wamedefend, kila mtu amekuwa defender Man City. Man City wanaogopa kucheza. Man City leo wameogopa kucheza ba. Ai, bana hata ya wamefanya Newcastle wameonekana kama mafala. Yaani Newcastle wamecheza game yote na watu wana defend, watu wana defend, watu wanapura, wameogopa kusonga mbele, watu wameogopa kucheza. Kila player wa Man City amekuwa ndani ya box ya Man City. Hata ingawa nashindwa gola ni nani, nani ni nani. VAR kuna vile wametuibia leo. VAR kuna vile wametucheza. Kuna ka penalty kalikuwa mahali hata replay yenyewe wamekataa kuonyeshana. Replay peke yake wamekataa kuonyeshana. Hey, Man City, Man City, dawa yenyewe bado inakuja. Dawa ya Man City bado inakuja.
Manchester kisha nini mzee? Mpaka tunaenda uwanja ya Arsenal.
Anaitwa kijana O'Reilly. Kijana O'Reilly, bao mbili, player of the match. Mpaka Haaland leo alikuwa anataka kufunga. Haaland alikuwa anataka kudefend tu. Hii inaitwa Manchester City msee. Wewe. Ati oh Newcastle, oh Newcastle gani? Watu wa Arsenal mnasikia uzito, mnasikia uchungu. Hivyo ndio kunaendanga. Pep kila siku. Ligi ya ngapi? Ya 7. Wewe.
Nilisema the spirit of Bruno Fernandes ishaingia Erling Haaland. Ishaingia Erling Haaland. Kama Erling Haaland afungi, lazima apige assist. Nani hakuona game yao na Newcastle? Bana nilisema, wewe ukiona tu spirit ya Bruno Fernandes imeingia player wa timu yako, huyo player ameharibika. Ameharibika. Ona Haaland kama afungi, lazima apige assist. Kama captain Magnifico wangu Bruno Fernandes lazima afanye hivyo. Bana nataka kuambia, na hii imeingia kwa Erling Haaland juu tunataka ndovu ashuke pale juu. Sasa hii point ni ngapi? Sasa hii point ni ngapi? Wewe.
Kwa majina ni Zuberi na lina shairi lenye mada Arsenal wanaumia. Asanteni. Arsenal wanaumia wakiona tukishinda. Eh? Arsenal sasa hivi wanaumia wanaona tukishinda. Yaani wamesupport Newcastle lakini wapi? Wamesupport Newcastle lakini wapi? Ni kijana Nico O'Reilly akamwambia relax. Ni kijana Nico O'Reilly akamwambia relax. Arsenal wanaumia wakiona sisi tukishinda. Eh? Sasa niliwaambia sasa Man City sasa ku lose manze. Man City hakuna kupigwa. Hakuna kupigwa sahi. Maybe tupigwe na Mob Justice peke yake. Maybe Mob Justice peke yake. Lakini mpira mtuachie. Mpira mtuachie sahi manze. Mpira tuachieni. Man City sahi ni kuwin tu. Hii ndio niliwaambia ndio tofauti yetu Na watu wengine. Hii ndio tofauti yetu na watu wengine manze. We are still unbeaten. 8 games. 8 games still unbeaten bana.
Ni sawa Man City tumewin. Lakini nataka kuuliza, Semenyo ulilala wapi leo? Kwani Semenyo ulikesha kwa club? Bana Semenyo, si tulisema mambo na madem tukicheza bana mnawacha. Hiyo ni mambo gani hiyo? Yaani chance unapata 1v1, huwezi funga, mwingine ni Aït-Nouri. Bana hao watu walienda kupiga sherehe before tucheze game. Hii ni mambo gani? Bana ni sawa, tunajua Man City tunabeba vikombe ni sawa. Lakini mwache kucelebrate mapema. Najua mna celebrate hii kikombe yetu ya EPL. Lakini tulieni kwanza tucheze. Karibu mtupie attack. Bana tunapata chance ya mfungi, ni mambo gani? Bana watu kwanza wanacheza game, mnacheza tuna win ndio muende kupiga sherehe. Lakini hii mambo mnajua, hii ni mambo gani? Bana mtaua mafans wa Man City na pressure. Kama ile Aït-Nouri ile tulikuwa tushahesabu ni bao. Semenyo ni bao. Lakini hao watu kazi ni sherehe bana. Tulieni, ni sawa tunabeba hii kikombe na hatujakataa. Hebu ache kucelebrate mapema, ngoja tu win celebrate. Bana kuanzia saa hii kusitafutwa player of the season. Player of the season ashapatikana na ni Nico O'Reilly. Nyinyi mmeona hizo bao ameweka. Bana kijana hata hajafikisha 18 years. Kijana amefanya form 4 last year. Hiyo ni mambo gani hiyo? Nico O'Reilly mwanzo amefunga the best goalkeeper in the world. Hiyo ni mambo gani hiyo? Bana tumesema Nico O'Reilly apewe player of the season. Juu sasa bao zenye ameweka, mimi hata bao kama hizo sijaiona. Nyinyi kwanza hiyo kichwa umeiona wewe? Umeiona hiyo kichwa? Yaani ni kichwa kama teke. Bana hata goalkeeper ameona hapa hakuna kazi ya kuruka. Acha tu niangalie hiyo kitu kichwa iingie. Alafu umeona ile mkiki ameweka. Mkiki bana, kipa akijaribiwa ashike hiyo mkiki sasa ungesikia na mikono. Sasa ungesikia tunamchangia afanyie operation. Bana tumesema Nico O'Reilly apewe kama the player of the season. Hii ni mambo gani hiyo? Mjaribu kukosa kumpea. Hiyo tunaandamana bana.
Mafans wa Arsenal, mnachoma usingizi, mnaharibu usingizi kukazia timu kubwa kama hii, eh? Mtapasuka misamba mkitukazia. Hii ishaenda, hii imeenda asubuhi na mapema. Arsenal ile mazuri yote ambayo umetufanyia tunashukuru. Sasa hata tunaombea mema, tunataka mshinde game zenu. Kila mtu ashinde game zake, yani mshinde tu game zenu zote. Arsenal, you owe us two favors peke yake. Mnatu owe favor mbili peke yake. Carabao final na hiyo game ambayo mnakuja eti ya EPL ama namna gani, my friend Manchester United? Eh? Man City is saving football from unnecessary noises. Tafadhali Arsenal mlale. Sasa hii mnaharibu usingizi.
Nico O'Reilly anaua Newcastle, eh? Nico O'Reilly anaua Newcastle. Yaani anapiga tu ni mabanga tu mashot, makichwa, yani ai, huyu mtoto ni mdogo tena sana na hizi bao anafunga tufurahii. Hizi bao ambazo anafunga, yani anafunga bao bala mafans wa Newcastle wasikie uchungu. Watasa wanasikia uchungu. Ah, Nico O'Reilly. Eh, hey, hii Newcastle inaua. Hii Newcastle sasa hivi inaua manze. Tunangoja hat-trick. Tunangoja hat-trick. Naona Omar Marmoush alikupea sub, akakwambia mezana na hii Newcastle, ukamwambia I got you bro. Hey, mtoto vitu ambao anapiga, eh? Mikwaju, kichwa kama mteke, mongolo. Hey, mtoto ni mbaya. Mtoto na ana ID. Usisahau ana ID huyu mtoto. Nico O'Reilly ana ID, ako college bado manze. Akitoka game anaenda anasoma. Hey, tunangoja second half ikam. Tunangoja second half afunge hat-trick tumalize mchezo bana.
Hey! Man City tumewin. Man City tumewin. Hey! Timu kubwa hii imewin. Na tunabeba ligi. Arsenal hawawezi. Hawawezi. Hey! Man City tumewin. Timu kubwa hii. Timu big hii. We, uza tu, jifanye tu haujui timu kubwa imewin. We, jifanye tu haujui timu kubwa imewin. Tulisema hii ligi ni yetu. Arsenal hamna chenyu. Arsenal hamna chenyu. Timu kubwa hii. Kula chapo kabisa mama. Lakini Man City imewin. Man City imewin. Timu kubwa hii. Man City tumewin. Hey! Timu kubwa hii imewin. Na tunabeba ligi. Arsenal hawawezi. Hawawezi. Hey! Man City tumewin. Timu kubwa hii.
Wengi walisema mimi ni fala, lakini ndio nimeshikanisha. Sio siku za msee, na msee kunifollow. Peace.